Hii mimba yako. Pita. Pita, tuende kwenu.
Nakuletea kwa boma
Kaa.
Jana kama nitatoka nilikuwa nataka kuacha tena. Sijui ile kifunguo yangu iliendanga wapi.
Tuangalie hapo hivi kama utaiona.
Na kifunguo nilikuwa ndaisha. Hebu angalia kama ni watu wa takataka wameingia sijui.
Eh.
Wewe nani amegonga kwa mlango? Sasa kuwa amekujia pesa yako.
Hebu nione.
Kwani nani?
Huku ndo nilikuwa nakuambia.
Kwa huyu mzee.
Huku. Kwani mzee ako na nini?
Huyu.
Sasa natoka nje useme uko mzee tu.
Kwani mnajuana?
Mimi niko na nini?
Huyu aliniacha Laikipia na mimba yako. Akakuja Nairobi.
Nairobi.
Eh.
Sasa mimi huyu ndo kijana mwenye nilikuwa nakuambia.
Haka kenye kaka atakuvuta bangi, mtoto atalea ama ni bangi atavuta hapa.
We, hebu tukae chini mtuambie ni nini mbaya.
Havutangi bangi mama.
Sisikia atakaa anaweza kaa chini. Angalia huku maneno.
Havutangi bangi.
Hai huyu.
Tuwezi kuongea kama tumesimama. Si tukae chini tuongee basi tusikie ni nini mbaya.
Ah, sisikia atakaa anaweza kaa chini. Wewe.
Niki.
Wewe.
Sasa mama, nimefanya nini?
Wewe. Wewe. Hai.
Tukae chini tujue shida ni nini mmeingia.
Kaa hapa.
Hata mimi nimestuka. Hiyo imenistua. Okay, ndio hawa sisi. Hebu niambie sasa, umeniambia nilikuacha Laikipia. Wewe ndiye mama yule mtoto.
Eh, mimi ndio mama ya huyu. Niliacha Laikipia wakati ulikuwa unafanya kazi kwa kampuni ya maua.
Na kwani ulikonda aje? Siko nimekuacha hivyo by the way.
Ni maisha nilienda nikaolewa kwingine nikazaa wengine.
Kai, wewe ndio elimu.
Eh.
Eh. Na venye niko na mwili mkubwa.
Ah, ni maisha.
Kwani maisha ilikuwa ngumu?
Eh.
We. Sasa mimi nilijulia mtoto hapa.
Eh.
Kwani hujawahi mwambia?
Nilimwambia.
Mimi tuliwachananga na wewe ukiwa na mimi. Ulipata bona tukakosana na ukaenda.
Nilipata wa kunilelea vile nilijifungua, lakini nilimwambia nitamuonyesha baba yake siku moja.
Na siku moja, si ndio? Na mbona huku mleta kitabu juu unajua wakati tuwachana na wewe mimi nilioa mama mwingine.
Nilikosa connection ya kufika Nairobi.
Nilioa Mwende, tukapata Mwende mtoto ndio ule.
Hapana, nilikosa na connection ya kufika Nairobi na sasa nimefika.
Umefika.
Eh.
Sasa then wakati tulipata Mwende,
Eh.
tulizaa mtoto na Mwende.
Eh.
Na Mwende tukakuja tukakosana, akaniwachia huyo kijana na akaenda.
Eh. Eh.
Mimi nakaanga na huyo kijana.
Eh.
Kijana alikuwa anasoma
Eh.
huko town Riverside.
Eh.
Kuna shule iko hapo ukiteremka Ngara pande hiyo.
Eh.
Alipatana na huyu.
Eh.
Akaniambia kuna msichana amepata na then amejiandaa kuoa.
Eh. Eh.
Nikamwambia ni sawa, lakini huyo msichana kwanza atakuja, nitakuja kujua ni nani.
Eh. Eh.
Asiingize kuleta msichana juu ajui yeye familia ni gani.
Eh.
Unaona?
Eh.
Mimi nilishtuka wakati nimetoka kazi nikiingia na kuja kupata alileta huyu.
Mm. Si ungeniuliza Winnie.
Na akaniambia jina yake.
Mimi singefikiria hivyo.
Sasa ona, mtu analetanga kijana kwanza anamwambia huyu ndio mama, mnajuana kwanza.
Lakini si ulikuwa ungenichapa.
Hapana, hapana.
Sasa ndio nilishangaa nikauliza, sasa huyu hakujua huyu ni brother yake na yule hakujua huyu ni sister yake.
Ah ah. Mm. Eh.
Sasa ilifika mpaka hapo.
Eh.
Tunaona Manuel huku venye kunaenda.
Eh, hebu angalia, ndio maana.
Sasa
Lakini hajakataa atalea.
Ndio maana. Acha, huu ni bangi atavuta ama ni mtoto atanilelea?
Aki mam pole.
Pole nini? Ona mtoto alikuwa anafaa kwenda university. Ona ameshiba kushiba.
Nani ali hakuna mtu ali.
mbona hukuenda kusoma nani? Ulienda sasa ulikimbilia maisha kwa nini? Mbona si ung'ang'ana usome tu? Ni murakimba na yumo tangi goroka tondu no ndigo wathire atia? Ama hii ilienda aje nini sasa? Surely.
Ah, nĩ kũraga tũkũraga.
Wewe usiniue.
Unajua hii maneno ikifika kwa watu sasa kwa familia nyumbani itachukuliwa aje na watu nyumbani?
Sasa ningefanya nini kuongea ukweli? Mimi sikuwa najua kitu yoyote kama hiyo na hata singefikiria. Huyu hata hatufanani.
Kwa sasa wewe si wewe unakaa mama yako na yeye ule anakaa baba yake.
Hamfanani.
Tufanani. Na kwani nyinyi ni mama moja?
Hamfanani. Hamfanani na yeye.
Tulikosana na mama yako wakati alipata mimba na akaenda. Sasa hivi umemleta. Na hiyo ni miaka ngapi imeisha? Tuwezi kosa kama miaka 20 imepita huko.
Sasa miaka 20 yote ulikuwa unanificha ya nini?
Sasa rudi mambo ndio hii. Umetuletea kwa boma sasa.
Wacha kujiririsha. Tujaachana.
Ma'am,
Sasa.
Nitakuonyesha.
Sasa mnataka niende wapi?
Mama yako.
kuna methali inasemanga maji yakimwagika hayazoleki tena.
Nini? Nini unaongea sasa? Usinisumbue. Toka ndondigithie ngoma. Tondũ ngumania oro rĩu.
Sawa, sawa,
Ndũkire saitani.
sawa.
Sasa.
Kĩrĩu ũra nini? Kasia.
Ewe mwana ciana icio ici ni citũ nawe.
Sasa makosa ni yetu ama ni yenyu nyinyi wazazi?
Makosa.
Mimi makosa yangu ni kupata boyfriend na sijasema nyumbani niko na mtu. Lakini nyinyi wenyewe si mngetuambia? Si mngesema?
Tungesema sasa sisi tulikosana na huyu na akaenda kivyake akiwa na mimba kama venye sasa huko.
Hakuna shida, si watu hupatana.
Sasa tungerudiana.
Milima tu ndo ipatanangi, mngesema.
Mimi
Mama wewe mwenyewe ungeniambia.
Nyamaza, sitaki kusikia.
niliendanga na maisha ya kupeleka.
Unaongea nini hapa? Unaniaibisha hapa.
Niko ile kampuni nilipigwa transfer
Mtu alikuwa na B+ na ameleta ujinga hapa. Nini unaniletea?
na nikaenda.
Nipeleke choo ama nikule? Eh? Nipeleke choo ama nikule?
Hebu tuambie.
Aibu, aibu, aibu kwa kijiji. Mtu alikuwa na B+ ndio hii mimba ameniletea.
Sasa ndio huyu.
Ya Mungu ni mengi.
Sasa mtoto ndiye anasoma ama kutaenda aje?
Nyamaza.
Na wewe na mimi mbona hukuulizia huyu mtoto ndio confirm mtoto ni wa nani? Hebu si wale hii ni aibu. Hizi ni maaibu mmeleta kwa boma, hizi ni maaibu.
Nilimwambia tuende kwetu akaniambia kwanza tuende kwao.
Hizi ni maaibu.
Mlikuja. Walikuja kwako?
Wakati nilijua niko na mimba.
Ah, mimi nilikuja kuwapata kama nisukia kama kwa nyumba sikujua kama ni mtoto wangu. Nilikuja kujulia hapa.
Hai, hapana. I say no. Hapana. Hapana, hakutaenda hivi. Pesa yangu ni haribu ya university, nilikuwa nimeshatayarisha aniletee mimba. Ni mtoto nitasomesha ama niende nitasomesha?
Si nitaacha shule.
Uache nini? Huyu ukiacha huyu atakula nini huyu mwenye unaleta hapa?
Sasa na
Utaletea huyu amkule.
Nitarudi.
atakuwa ready kuolewa na brother yake.
Hai, hiyo nimekata.
Shida iko hapo.
Hai, hapana.
Mimi sitaki kuolewa na yeye. Nataka tu kujua hii ni nini mnasema.
Hii tunasema si huyu alikuwa bibi yangu na tuliwachana na yeye na akaenda.
Tuliachana huyu nikiwa na mimba ya miezi 6.
Sasa mimi kwa hivyo mimi
Akakuja Nairobi ati ni hustling na akaenda akiendanga. Nini unaniletea sasa?
Ningefanya nini?
Nini? Mambo ya kitambo ndio unanikumbusha. Umekuwa nani? Eh? Sasa huyu ni nani huyu mwenye amevaa hata kofia juu vile inavaliwa?
Na sasa
Huyu ni nani?
sasa mama, kuongea ukweli hata
Sisi ukuwe mpole.
mimi
kama
Nyamaza.
tuliwachananga na yeye na akasema ameenda ameolewa na mzungu. Ni mimi najuanga uliolewa na mzungu by the way. Nashtukia kusikia hizi maneno saa hii. Kwani mzungu aliendanga?
Siko nimeona na mzungu. Winnie, wacha nikuambie. Toa upe mwenyewe abebe. Toa upe.
sasa nitatoa aje?
Unaongea nini hapa? Umekuwa nani?
Sasa nitatoa aje?
Saa huyu ni nani huyu? Brother yako.
Huyu ni baba mtoto wangu na dharau.
Hiyo sitaki kusikia. Hapana. Ati nini? Huyu, huyu. Anakaa mtu wa bangi.
Avutangi bangi.
Lakini si ukuwe mpole mathe.
Mpole nini madhe mamako? Nyanya. Nini mnatuletea hapa? Aibu, aibu kwa kijiji.
Hata nimeanza kustuka sasa, nimeshindwa namna gani hii maneno.
Ha, hapana.
Hata mimi kutoka nilikuwa natoka niko nachukua key yangu. Nimesikia mmegonga gonga. Gari yangu iko hapo nje.
Hai. Hapana. Winnie, huwezi niambia vile kumeenda.
Baada ya kung'ang'ana na masomo mlienda kufanya mapenzi, ndio hii sasa.
Badala msome. Huyu ni nani sasa huyu?
Na hata yeye hajamaliza yuko kazi.
Ilifanyika mara moja.
Sasa mnataka tumsaidie.
Nini? Nimeishi kukuangaisha una masikio, wachana hao wanaume. Nilikuwa na huyu na huyu mwingine. Ona. Ona.
Lakini si unajua hii mambo vile
Ninyamazie wewe. Wewe ninyamazie. Unaniletea hapa.
Huyu
Nini? Nini? Aibu.
hiyo mambo inanikoroga hata mimi sielewi hii maneno. Penye inaenda sasa imekuwa. Sasa huyu ni mtoto wangu na kuna mtoto wa hii mimba ni ya mtoto wangu. Sasa itakuwa aje hii kitu?
Hai. Hapana. Haiendi hivyo. Nakwambia uende shule ukasome, unaenda mapenzi. Huyu ni nani? Huyu. Hata nyama hana. Nyama hata hauna.
Kwani anaanguka?
Unaanguka nini? Mafupa. Umenifanyia msichana wangu maneno, ona ameshiba kushiba.
Sasa mimi mnataka niende wapi shwali? Mnanipea stress.
Tutakupea stress juu ni tabia yako. Mbaya mbaya.
Mnani stress.
Na Winnie hukuwa hivi. Sisi umalize form 4 ndio umeanza mambo mingi mingi. Ona sasa, mtu alikuwa na B plus, mimba ndio hiyo. Hii ndio result ulikuwa unaniletea.
Sasa kwani mimba ni mbaya?
Mimba nini? Niangalie vile niteseka na wewe. Vile huyo aliniacha.
Sasa ningefanya nini na mimi?
Nimefanya kazi ya shamba nikikulea. Hii ndio hiyo aibu.
Maibu ndogo.
Aibu ndogo ndogo hapa ndio unaniletea.
Tatafuta kazi mbali.
Kazi gani unaweza fanya na hii mimba imefika kwa mdomo?
Tutanichukulia kitambulisho.
Nikuchukulia kitambulisho nini? He? Huyu mlikuwa na yeye wapi? Si akuchukulia yake.
Hata yeye hana.
Kama wazazi mnafaa mjue venye mnaweza fanya. Sasa si kuanza kuargue hapa.
Wazazi nini? Hatuko pamoja na yeye, tunaongea nini na yeye?
Kaa kitu ishafanyika, utafanya aje?
Nyamazie, unaongea nini?
Sasa Mwangi anaongea saa hii na najua hii maneno imekuwa too much.
Pole basi.
Huyu ni sister yake nilimwambia.
Ai, hapana. Haiendi hivyo. Haiendi hivyo.
Na waliniambia hawayuko ready kuachana.
Ati hayuko kuachana. Damu moja wanaweza oana aje?
Hawayuko ready kuachana. Sasa ndio hapo nastuka kwani hii kitu itakuwa namna gani? Hii maneno itakuwa inaharibika sana.
Mi nilisema nipewe muda nifikirie. Saizi sasa ni miezi 7 bado.
Ufikirie na saizi unafaa mwezi wa 8 uende shule. Hebu jiangalie, mimba imefika kwa mdomo na unakuja hapa kuniambia nini?
Iko na miezi 7 sijazaa.
Nini unaniambia? Ah! Ninyamazie. Girelia. No huyo. Nya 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 nya.
Sasa unataka nifanye aje?
Ah ah. Oh, ah, mm. Don't talk to me.
Nifanye aje?
Ah ah, ninyamazie. Kwanza nyinyi na Mwangi sitaki kuwasikia nyinyi. Magunia na hii mimba zenu.
Hadi madhe kitu chapa
Kai, ndio watu kali.
Has, ai, sina aibu siana atia.
unatuchapa tu bure.
Hii ni by the way si poa. Hapa mkufanya fiti.
Sasa nyinyi mlikuwa mnataka tufanye aje na hatujuani?
Nimekulea na mashida, umeona uniletea mimba na babako alitoroka ndio huyu hapa.
Kama wazazi wanaelewa, si mumalize hii mambo haki.
Ah ah, mimi usiniongeleshe hapana.
Hadi mkiongea aje haiwezi.
Ah ah, ninyamazie.
Kwani hao wazazi wangu wanakaa aje kuongea ukweli?
Si hivyo.
Na niaibisha kwa kijiji. Mama Winnie ameleta mimba venye alikuwa amepita. Kwani wewe alikupea uchawi gani? Huyu ni nani huyu?
Siwezi.
Pili ameisha hapa, ni mtoto atalea ama ni yeye atajilea? Ona vile anatoshana. Na ujiangalie na wewe.
Ni mwili.
Mwili nini? Mtu anajua kufanya hii kazi ni mwili.
Mimi nilishtuka juu hiyo maneno sikuwa najua venye inaenda.
Ai, hapana.
Sasa hii kitu imefanya nishtuke sana hii kitu.
Hapana. Ai. Hapana.
Mimi nashangaa itaenda. Ya, sasa wewe huyu mtoto utamwambiaje? Ama kwanza niondoke uongee na watoto wako.
Siwezi waongelesha, labda niwaue niwaweke kwa bucket.
Unajua nilikuwa nimeongea na watoto, hebu ongelesha hao watoto.
Nawaongelesha nini? Mlitoana wapi?
Ni sawa sawa.
Labda niwagonga wange kwa hii nyumba. Mlitoana wapi? Talk to me.
Acha madhe kutukazia bana.
Nonsense. Nini unaniongelesha?
Si kupenda kwetu.
Mbana ni nini? Mbana ni nini hiyo? Mbana ni nini? Mbana ni nini Winnie? Mbana ni nini? Mbana ni nini? Mbana ni nini?
Mwache, mwache tu.
Nini? Nimwache nini? Mnataka kutuonesha nini hapa? Aibu dogo dogo ndio mnatuletea. Na huyu mwenzako hapa na mamimba imefika kwa mdomo na hata nguo hawezi jifulia mwenyewe.
Sasa mnataka sasa nifanye aje?
Ni za mtoto atavua ama ni zake? Eh?
Sasa haki pole.
Ni aibu gani mnatuletea hapa? Pole nini? Pole ni dawa italea mtoto.
Isha isha.
Isha nini? Hatuwezi ongea na nyinyi.
Wewe ujue venye utafanya.
Naumwa na kichwa.
Amuka. Unaona na kichwa nini? Kufa. Nimekulea hiyo na mashindano na babako akuwa ametoroka. Umechukua na brother yako. Na mimba imefika kwa mdomo. Ni nini sasa unataka kujifanya hapa? Na huyu Mwangi wenu, Mwangi masikio.
Sasa kama hatukuwa tunajuana makosa ni yetu kweli?
Nyamaza Mwangi masikio. Kwanza. Ketisha matako huko. Maisha mwili huko na hii mimba yako.
Unaona unamuumiza.
Nini unaongea nini? Nimeumiza nini nini? Ameumizwa nini? Nini ameumizwa? Nini vile umefanya vizuri sana, si ndio? Naongelesha nini? Ongea nini nini? Babeni.